Kitundu mnyang'indo si mnyang'indo?
Mnyang'indo.
Kitundu mnyang'indo si mnyang'indo?
Mnyang'indo.
Zamu inayofuata ni ya Shemtoi. Shemtoi na kutuma, nenda kamfanyie tukio la kinyang'indo Sultana Aziza, tena umfanyie tukio ambalo halijawahi kutokea zaidi ya hili la Kitundu. Wajameni, Shemtoi mnyang'indo si mnyang'indo?
Mnyang'indo.
Sijashikia bado. Kuna mtu anatoa shauti ya kitaarabu hapa, eti mnyang'indo. Kitundu, kaza shauti, mtoto wa kiume. Unaongeaje shauti ya chini hivyo kama Mwejuma Mnanda? Kaza kaza, utatongozwa. Oho, Shemtoi mnyang'indo si mnyang'indo?
Allah, Allah, Allah.
Wajameni, huyu Shemtoi kuna kitu anakitaka kutoka kwangu, haiwezekani. Yaani kaniona mimi tu naitikia kwa sauti ya kikatili mnyang'indo, alafu yeye anasema eti mimi naitikia kitaarabu. Dogo Shemtoi, unataka nini wewe? Unataka nikupe upara wangu? Na kuuliza, unataka nikupe upara wangu? Acha kuniletea ushenzi wa namna hiyo. Wewe, mimi nimesema mnyang'indo. Shasha, unakashirika nini wakati mimi nakufundisha ukatili? Haiwezekani. Mwanaume mweusi, mwili nyumba, halafu unatoa shauti kama njiwa mwenye upwiru. Kaza shauti, kaza shauti Kitundu, shauti mlegezo hiyo. Uwi, ananipandisha mashetani huyu dogo. Shemtoi, niache. Huwezi kuniita njiwa Black America, mimi Black Mamba. Yaani ukatili wote ule nilioufanya nimemgeuza kibwengo Bikachala, halafu dogo hivi mwenye visharubu fulani ananiita mimi njiwa. Njiwa gani mweusi Black America? Ugali wa muogo na mlenda.
Allah, Allah, Allah.
Athumani baba, hawa mabwana wanapoteza muda, wanabishana vitu ambavyo havieleweki. Wanabifu gani la ajabu? Huyu Shemtoi tushampa majukumu yake, aende akamalizane na Sultana Aziza ili mipango mingine iendelee. Wanabwabwaja tu muda wote, tunawasikiliza wanaongea utumbo. Ondoka Shemtoi, nenda kafanye kazi uliotumwa. Shemtoi, usituletee pigo za Sarafina hapa. Nishakupa majukumu yako, nenda kafanye nilichokutuma, kamalizane na Sultana Aziza. Sasa nahesabu hadi tatu, ufyatuke mwendo wa ngili aliyedindisha mkia. 1, 2, 3, fyatuka. Naondokaje bila kuacha neno la chokochoko kwa Kitundu? Kitundu, mimi Shemtoi nakwambiaje? Wewe kwangu ni kama Hadija tweki tweki tu, huwezi kunifanya chochote. Mimi naenda kumalizana na Sultana Aziza, na nikija hapa nitafanya tukio ambalo litakupiku, na mimi ndo nitakuwa kiboko ya kiboko. Hakuna mtu ambaye ataweza kufanya tukio kama hili ambalo naenda kulipiga leo. Kitundu, wewe ni maandazi tu kwangu. Ha, huyu dogo huku ndo alikofikia. Hizi si dharau hizi wajameni. Yaani nikimkamata babu Kombo, maumivu moyoni.
Allah, Allah, Allah.
We bwana, mie sijakuelewa vizuri hapo. Hebu rudia, unamaanisha nini kwamba wewe akitaka kiti changu, yaani hiki kiti cha Zumbe, katili wa makatili, kichukuliwe leo kirahisi namna hii? Kwa nini hiki kiti mie siachii? Kama wewe umekuja hapa kutoa msaada kwa sababu ya kutaka madaraka, basi leo umeyakosa. Siwezi kuachia kiti kinyang'i ndo namna hiyo. Ewe bwana we, unawashwa eh? Zumbe unawashwa, una kamuwasho fulani hivi kana kuvuguta. Sasa mimi nakwambiaje, kama hutaki kuachia hicho kiti, mimi nitakurudisha kwenye hali yako ya ukuku. Ni swala rahisi tu, uachie kiti au nikurudishe tena uwe kuku. Mimi sina mambo mengi. Kama unataka kuendelea kuishi katika hali ya ubinadamu, basi niachie hicho kiti.
Manyuzi linakodoa mimacho. Nyanyuka hapo, unataka turudishe kwenye hali ya mwanzo? Unajua ile hali ni nzuri. Acha hicho kiti bungubungu akae. Wewe kwanza ufai kabisa kukaa kwenye hicho kiti, umeweka mindevu tu kama nywele za kwapa. Mkuu gani bwabwa namna hiyo? Huna lolote wewe, uchawi wenyewe wa kuombaomba tu. Nyanyuka hapo. Wewe bikachala cheusi mwenye mdomo mrefu kama hondohondo mlezi wa wana, kaa kimya, kausha. Acha kumfokea namna hiyo mume wangu. Huyo ni mme wangu na bado tupo kwenye fungate. Zumbe mkuu, kipenzi changu, mwachie tu hicho kiti huyo bungubungu, sisi twende tukaendelee na fungate.
Kulaanina, Yaani mie nikajua labda waleta pingamizi katika swala la mie kuondoka hapa kwenye hiki kiti. Kumbe ni maswala ya umalaya. Yaani we unawaza umalaya tu siku zote. Haiwezekani. Mie hapa sitoki. Kivumbi leo. Yaani kwenye hicho kiti hadi utoke. Na utatoka tu. Mimi sikulazimishi utoke, lakini utatoka tu, kwa maana sina muda wa kupoteza. Nikurudishe katika hali ya ukuku, nirudi kwenye pango langu, nikaendelee na mambo yangu mengine. Ngoja nikurudishe katika hali ya ukuku.
Usiniangalie mi macho kodo kama bundi shoga. Umeambiwa amka kwenye hicho kiti, utarudishwa tena kuwa kuku. Bungubungu, lirudishe baba, kama jitu lenyewe halisikii. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Lirudishe kwenye ukuku.
Weye kipelege mnanda, wacha kunifokea. Mie ndo mwenye maamuzi. Naamua mie niamke ama nsiamke. Hiki kiti mie siachii, bora mnirudishe kuku. Nirudishwe kuku? Hapana. Bungubungu, njoo kalie hiki kiti, mie naachia.
Nilijua tu Zumbe huna mikazo siku zote, wewe mikazo zero. Nilitaka nishangae tangu lini Zumbe akaanza kukaza mbele ya mkatili kama huyu Bungubungu. Acheni Bungubungu akalie kiti, kinamfaa. Kwanza akiwa mkuu wetu huyu, nafikiri hakuna mtu atakayeingia kwenye hii ngome kirahisi, wote watakamuliwa nyunga. We Zumbe, twende tukaendelee na fungate, ukuu huwezi.
Kweli kabisa, kamata. Kamata Bimlole. Umeongea kitu sahihi. Kwanza kiti kimenipendeza, hakijanipendeza?
Kimekupendeza.
Kiti kimenipendeza, hakijanipendeza?
Kimekupendeza.
Mimi ndo nafaa kuwa kiongozi kwenye hii ngome, na niwaahidi kitu kimoja, kama nitakuwa kiongozi milele na milele, na pia hakuna kiumbe yoyote atakayekuja kuleta vurugu hapa milele na milele. Zumbe utakuwa askari wangu mkuu. Askari Zumbe mkaliadole.
Allah Allah.
Ukulanina huu unatendewa mie live bila chenga. Bado hujasema. Yaani mpaka useme. Kuanzia sasa Zumbe atakuwa askari mkuu kwenye ngome ya Bungubungu. Hii ngome ni ya Bungubungu sasa. Zumbe askari mkuu mkaliadole.
Punguza madharau sasa Bungubungu. Zumbe amekubali kukuachia kiti. Tuheshimiane, hatutaki dharau kama hizo. Zumbe huyu ni mwanaume, tena mwanaume wa shoka. Sema tu uwezo wa kupambana na wachawi ndo hana, lakini ni kidume kuliko wewe. Kwa hiyo punguza dharau. Jamani, mimi mbona nasikia sauti za ajabu? Nafikiri kuna mtu anakuja hapa ngomeni.
Kuna perege mlambadole anajileta. Mwacheni aje auone ufalme mpya wa katili mwenye boga kichwani. Bungubungu.
Madogo, nimekuja kufanya unyang'indo kama kawaida yetu. Unyang'indo unaendelea. Hiki nacho kiumbe gani? Hiki kimdudu gani chenye boga kichwani kama kiumbe cha mwezini? Wewe ni nani?
Karibu sana bwana mdogo kwenye utawala wa Nyabumbu, katili wa makatili, Bungubungu. Nafikiri leo ndio siku yako ya kukamuliwa nyunga. Umekuja wakati mzuri sana.
Nikaushie, unanishobokea we mafuta nini? Tuliza kishundu mnato. Hunijui vizuri, mimi naitwa Shemtoi, mnyang'indo katili wa makatili. Nimekuja kufanya tukio la kinyang'indo, na hii zamu sio ya kwako. Hii zamu ni ya Sultana Aziza. Wewe zamu yako inakuja, subiri. Heti zamu hii ya Sultana Aziza. Manyuzi, hivyo unaongelea kwenye kishundu nini? Na kuuliza unaongelea kwenye kishundu? Heti zamu ya Sultana Aziza. Sultana Aziza kwiyo, usinitaje.
Leo umeingia cha kike, hapa utoki. Umemuona huyo mnyama? Huyo mnyama ndo atakunyoosha. Mmetuzoea sana nyie, mnajua sisi ni mabwabwa kila siku, mnapenda kutuchezea akili. Leo hapa utoki.
La na sumaka tena huyo dogo mimi namkumbuka vizuri huyo. Anipiga kimbola mjegeje mbele ya wenzake, wanigeuza kuku wachekelea. Sasa leo hapa kajiingiza mwenyewe, asitoke. Bungubungu, onyesha ukatili wako sasa.
Wanyang'indoe, Wanyang'indoe, mbona hamwitikii? Kumbe hapa hawapo. Shasha, bila kupoteza muda, kwa sababu wewe Bungubungu umeniingilia kwenye ratiba zangu. Nimekwambia zamu sio ya kwako, ni zamu ya Sultana Aziza, lakini umeshindwa kutuliza kipembe mnato. Sasa na kupiga wewe kimbola mchekecho, ngoja nikuonyeshe kitu. Kunyangishi kimegoma. Wewe ni nani?
We Shemtoi, haujui? Simba wa masimba Dangote. Kivumbi leo hutoki hapa. Umeshaingia cha kike. Nimekwambia mimi bendera chuma, mlingoti chuma. Bungubungu siingiliki kirahisi. Eti unataka kunipiga kimbola mimi? Leo hapa utoki. Ngoja nikuonyeshe cha mtema kuni.
Nilikuwa nataka niende nyumbani nikawachukulie mayai ili tupike chipsi.
Bado hujasema. Yaani mpaka useme. Leo hapa utoki. Mmezoea kuwageuza wenzenu viumbe vya ajabu, vituko uswahilini. Leo zamu yako.
Wanyang'indo nakufa huku.
Allah! Allah! Allah!
Manyuzi. Sasa hapa ndo naamini kabisa kwamba Bungubungu ni moto mwingine, moto wa kuotea mbali. Hawa wamezoea sana kutufuatilia kwenye mambo yetu. Sasa zamu yao, na tena huyu tumrudishe kilingeni kwao ili wakaone kwamba na sisi tumechachamaa. Yaani akija mwingine kishundu kwa kishundu, ni mwendo wa kuwapiga vimbola tu.
La na sumaka, tutakuwa wakulani na kiasi gani? Kondoo lilonona namna hii tulirudishe kwenye kilinge cha Wanyang'indo? Haiwezekani. Mie na shauri huyu kondoo tumfungie selo. Siku ambayo tutaamua wenyewe kula supu, twamla supu. Huyu kondoo amenona sana, sio wa kurudisha kilingeni huyu. Bungubungu wa mabungubungu kicheko. We Zumbe we, haujui? Safi sana, mawazo yako nimeyaelewa. Huyu bwana si wa kurudisha kilingeni. Kondoo limenona namna hii halifai kurudishwa kilingeni. Tunampiga selo, halafu tunapanga siku nzuri tunamla supu. Kondoo mkalia dole. Bea nyoko, tuliza futa mnono huko. Leo hapa utoki. Zumbe, peleka huyu kondoo selo kwa maandalizi ya siku ya kumla supu. Tena mchinjaji nitakuwa mimi mwenyewe.
Sasa huyu si ndo mwanaume jamani? Bungubungu, mwanaume wa shoka, katili wa makatili. Hivi umeoa? Hata kama umeoa, mimi nipo tayari kuwa mke wa pili. Siwezi kuacha mwanaume jasiri namna hii, katili namna hii. Nitapata wapi kidume kama wewe? Nakupenda Bungubungu. Ha, we Bikachala, hivi huna aibu? Bibi mzima, sura mtepweto kama kiazi cha kuchoma, unamtongoza mwanaume mbele ya umati wa watu. Hivi si ungesubiri sisi tuondoke? Huna aibu we bibi? Huo ni umalaya. Umalaya gani huo Promax? Umezidi sasa wewe, lazima tukuchane. Umezingua Bikachala. Kuzingua ya nyoko, unataka ujichukulie pointi 3 na hapa? We hapana, umenipiku kwa Zumbe, nimekuachia. Komana bwabwa lako. Mimi huyu Bungubungu simuachi, nampenda. Nampenda huyu mwanaume. Yaani hapa kishundu kwa kishundu, huyu mwanaume simuachi, nitamtongoza popote pale. Huwezi kunipangia sehemu ya kutongoza wewe. Kausha. Bungubungu, naomba unielewe mwenzio. Mimi nakupenda. Yaani hapa moyo wangu unafanya doko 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 kwa ajili yako. Yaani nakupenda kutoka moyoni. Na humu kichwani nasikia sauti zinasema Bungubungu kicheko, Kipenzi cha roho yangu, bungu bungu kicheko, kipenzi cha roho yangu, nakupenda bungu bungu. Usimsikilize huyu Bi Mlole, hana lolote, wivu tu umemjaa ndindindi.
Ah, hapana, naijua hiyo. Unataka kuniingiza kwenye mtego. Hizo sauti zinakudanganya. Sauti za uongo hizo, eti bungu bungu. Bungu bungu kicheko, mimi nakupenda. Hizo ni sauti za uongo. Labda zingekuwa zinasema kwamba bungu bungu wa mabungu bungu kicheko, hapo ningekusikiliza.
Ndio zimeanza sasa hivi, nasikia zinasema bungu bungu ama bungu bungu kicheko.
Allah, Allah, Allah.
Huyu bibi hana lolote, ni umalaya tu unamsumbua. Eti anazisikia sauti zinasema bungu bungu ama bungu bungu kicheko. Kwa hiyo uongo mkubwa, umalaya tu umemjaa. Bungu bungu, mimi kuna kitu kizuri nataka nikueleze. Huyo mwanamke huyo Bikachala hafai kabisa kuwa na wewe. Wewe ni mwanaume ambaye una nguvu za kichawi, unatakiwa kuwa na mwanamke mzuri. Sasa kuna mwanamke anaitwa Sultana Alia. Huyu mwanamke yupo kwenye ngome ya Sultani Hashim. Sasa Sultani Hashim kwa udhaifu wake ule, tunaweza kumpokonya yule mwanamke akaja kuwa na wewe hapa kuliko kuwa na huyo bibi mkalia dole, hana lolote huyo. Kweli kabisa swadakta, mimi namfahamu vizuri Sultana Alia, ni mrembo, tena mrembo kupitiliza. Anafaa kuwa na wewe bungubungu kuliko huyo Bikachala, bibi amezeheka, mwenye sura mnato kama injini ya katapila, hana lolote, anataka kukuharibia ujana. Wewe ni handsome boy, japo sura yako hatuioni, lakini tunahisi wewe ni handsome boy kuliko kuwa na Bikachala tukakuchukulie kile chuma. Yule mwanamke ndo anakufaa wewe. Bungubungu, watu wana fitina, wana fitina na mimi. Mimi niko vizuri kuliko huyo Sultana Alia, nimezeheka na utamu wangu.
Bado hujasema eti umezeeka na utamu wako. Utamu wa nyoko. Tena na kutuma wewe Bikachala, nenda kamlete hapa Sultana Alia kivyovyote vile. Mlete hapa Sultana Alia, namtaka huyo binti mrembo kupitiliza. Kondoo wa bwana Shemtoi, subiri hapa kuliwa supu. Tena sio mara ya kwanza wewe kukuleta kwenye hii selo, ni mara ya pili. Mara ya kwanza nilikuleta kama Shemtoi, sasa mara hii nimekuleta kama kondoo. Tena kondoo weye hutapona, hutapona tena, lazima nikule supu.
Ba.
Meya nyoko, jitulize hapo bwana mdogo, we subiri kuliwa kiboga tu.
Allah, Allah, Allah.
Kuna kihali fulani mwenzenu nahisi kama kibaridi fulani nahisi. Nahisi Shemtoi amekutana na kitu kibaya huko alikokwenda. Haiwezekani muda wote ule tuliomtuma aende akafanye swala la udhalilishaji kwa Sultana Aziza, hadi sasa hivi hajarudi. Basi kutakuwa na shida. Shemtoi amepata matatizo huyu. Baba Athumani, hata mimi nahisi hivyo, kwa sababu si katika hali ya kawaida Mnyang'indo kuchukua muda mrefu namna hii kwenda kupiga tukio. Lazima kutakuwa na shida imemkuta. Shemtoi amepatwa na tatizo huyu. Wanyang'indo mimi sipingi, hata mimi mwenyewe naona kuna hali ambayo sio nzuri imemkuta ndugu yetu Shemtoi.
Hey.
Sasa Kitundu na kutuma, nenda kalichukulie uangalifu hili, katizame ni kitu gani kimemkuta Shemtoi. Mimi siendi. Kwanza yule dogo anadharau. Mashahidi nyie wenyewe. Amenihitaji hapa. Na wauliza amenihitaje? Mnajifanya mmesahau. Kaniita Hadija Twekitweki. Sasa tangu lini Hadija Twekitweki akaenda kumsaidia adui yake? Yule dogo ananitafuta mimi kimazingira, na mimi siwezi kwenda kumsaidia, labda mwende nyie. Kitundu 3 mstari wa 5 nasema, ewe kipalangoto ndevu mbili, ya nini kwenda kumsaidia dogo mwenye dharau? Muache akamuliwe nyunga huko alipo. Kitundu, kwa hiyo unamgomea mkuu wetu. Mkuu wetu Athumani Makofi amekutuma uende ukamchukulie uangalifu ndugu yetu Shemtoi, alafu wewe unaleta mgomo, si ndio? Shekiondo, nenda wewe, mimi siendi.
Allah, Allah,
Shekiondo, nenda weye kafanya uchunguzi, halafu unakuja kutupa taarifa ni kitu gani kimetokea huko. Sultana Ali ya mke wangu, mimi hadi sasa hivi bado sitambui wala sielewi ni kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa unaweza kunifungua akili, uniambie ni kitu gani kinaendelea na ni kitu gani ambacho kilitokea? Kiufupi ni kwamba ulipigwa kimbola mlegezo na Bikachala ukawa hujitambui kabisa. Unamtaka Bikachala awe mke wako watatu. Mimi mke wako Sultana Alia ulikuwa hunipendi kabisa, ndipo nikaona kwamba hili ni tatizo, nitafute njia ya kukusaidia. Nikaenda kwa Wanyang'indo, hao wapo huko msituni, wakanipa nguvu za kichawi, ndipo nikaja kukusaidia. Lakini kiufupi ni kwamba Bikachala na mke wako mkubwa Sultana Aziza ndiyo watu wabaya kwenye hii ngome. Huyu Sultana Aziza ni mshenzi sana, ameniletea mchawi, ameleta matatizo kwenye ngome yangu. Sasa yuko wapi? Nataka nimpe adhabu kali sana. Siwezi kuwa na mwanamke katili namna hii. Toka siku ile ulivyopigwa kimbola ukachanganikiwa akili, alitoweka hapa nyumbani, hakurudi tena. Kuna watu wabaya wanakuja huku Sultan Hashim. Nilikuwa naomba uingie chumbani kwako ukajifiche. Usinitolee macho kama umeliwa kiboga. Nimekuja hapa, nimekufuata wewe. Unahitajika kwenye ngome ya Zumbe Mkuu. Eti ngome ya Zumbe Mkuu. Ile ngome sasa hivi ni ya Bungubungu. Unahitajika kwenye ngome ya Bungubungu ukawe mke halali wa Bungubungu. Sultan Hashim hawezi kuwa na mwanamke mzuri kama wewe. Kwanza nikwambie pole sana wewe bibi mwenye sura mbaya kama ngumi ya Mandonga mtukazi. Sultan Ali ya wa kipindi kile ambaye mlikuwa mnampeleka mputa mputa, sio wa sasa. Nimekuwa mnyang'indo katili kupitiliza, na leo hapa nakwambia hutoki hapa, leo hutoki. Nataka nikuonyeshe ukatili wangu. Manyuzi, heti kinanitisha hiki kidagala mdende. Yaani kwa ukatili ule nilioufanya mbele ya macho yako, sikudhani kama ungeniletea kibesi mtelezo kama hicho. Huwezi kuniletea kibesi. Ngoja nikuonyeshe kwamba mimi ni katili zaidi yako, na ukatili wangu hauwezi kushushwa na mtoto mdogo kama wewe. Hebu kula chuma hiyo. Umenipandisha mizuka. Yaani hapo ni sawasawa na kumshika simba masharubu. Nilishakwambia mimi sasa hivi nimekuwa mnyang'indo tena katili kupitiliza. Ngoja sasa nikupige lemba mpepeso. Kula chuma hicho. Ha, moto unawaka kichwani. Uwi, uzalilishaji.
Allah! Allah!
Uzalilishaji wa bibi yako. Aha, nishajua. Kumbe lemba mpepeso ufunua lemba. Nimekuacha kipara ngwengwengwe, kipara kama pipi kijiti. Je, nikuongeze? Na kuuliza nikuongeze? Mnanichukulia poa. Leo nimebadilika, nimekuwa katili kupitiliza. Nikuongeze chuma? Manyuzi, uniongeze ya nyoko. Nimeumia. Kwanza umenifanyia udhalilishaji mkubwa sana. Haiwezekani Bikachala mimi kuvuliwa lemba na mtoto mdogo kama wewe. Eti kisa tu nimeambiwa nije nikuchukue nikupeleke kwa Bungubungu. Huu ni udhalilishaji mkubwa. Ni nani amekupa unyabumbu namna hii? Nilishakwambia toka mwanzo kwamba sasa hivi mimi nimekuwa mnyang'indo. Nimepewa nguvu za kutosha na wanyang'indo. Nafikiri unawafahamu vizuri hawa watu. Sasa nenda kawaambie wenzako kwamba ile ngome ya Sultani Hashim sasa hivi haingiliki kirahisi. Kuna mnyang'indo wa kike anawasha moto. Ole wake mtu ajichanganye. Kumbe umepewa nguvu na wanyang'indo. Wanyang'indo wakalia dole tu, mmoja wao tumemgeuza kondoo. Sasa hivi tuna mpango wa kumla supu. Sasa wewe kitakachokukuta hiyo ni buu nabu. Umeshajichanganya, haiwezekani. Ngoja niende nikatoe taarifa. Na huu upara ni taarifa tosha. Nikiingia pale watajua tu kwamba nimefanyiwa unyabumbu. Huu ni udhalilishaji, lazima nilipize kisasi. Kwanza sikuogopi mtoto mdogo wewe. Rudia tena kwa sauti, unifanyeje? Narudia kwa msisitizo, sikuogopi mtoto mdogo wewe, na midomo yako miekundu hiyo kama umelambishwa dole lenye asali. Ui, utalipa msengelema wewe. Heti nitalipa? Labda sio mimi Sultana Alia, siwezi kulipa. Yaani hapa kama mbwai mbwai nishalianzisha.
Sitakubali mtu aniingilie tena kirahisi. Lazima nikomae na kaza kishundu. Sikuogopi Bikachala Kibinu. Huyo Bikachala Kibinu.
Allah! Allah! Allah!
Bungubungu mkuu wangu, huyu Bikachala sula mtepweto anazingua. Anazingua kabisa, haiwezekani achukue muda mrefu namna hii. Sultana Alia sio mtu wa kupambana naye, ni mtu wa kubeba tu na kumleta hapa, maana hana uwezo wowote wa kumpinga mchawi. Sasa kwa nini Bikachala achukue muda mrefu namna hii? Huyu analeta usengelema huyu. Mimi mwenyewe nishapata wasiwasi kwa kuwa alianza kumtamani Bungubungu. Bikachala anaweza kufanya namna yoyote ya kumpoteza Sultana Alia ili asimlete hapa, aendelee kujitongozesha kwa Bungubungu. Yule ni malaya. Naomba mimi niende nikaangalie ni kitu gani ambacho kinafanya achelewe kurudi hapa, na kama nitakuta hali yoyote ya usaliti anaufanya, lazima nimsalambue. Naenda kumsalambua.
Unanipa raha sana we bibi. Unataka ukamsalambue na dole la kati. Kivumbi hicho. Hebu tulia kwanza Bimlole, usiondoke. Nahisi kuna mtu anakuja maeneo haya, huenda akawa ni Bikachala huyo.
Mnyanyi ndo hapa nimekuja. Kabla sijafanya kitu mbaya mtu yoyote, mnionyeshe ndugu yangu Shemtoi yuko wapi?
Bungubungu wa mabungubungu kicheko. Nilijua tu mtakuja. Kajileta naye huyu bwana mdogo hapa hutoki. Nikudokeze tu kidogo kwamba ndugu yenu Shemtoi tushamgeuza kondoo, yupo selo. Tunasubiri tu muda na wakati ufike ili tumle supu. Na wewe sikuachi, lazima nikugeuze angalau tupate kondoo mbili ili supu iwe nyingi.
We Selemani we Sele Sele, mimi naenda zangu nyumbani, haiwezekani. Yaani mimi nigeuzwe kondoo? Nilikuja tu kuchukua taarifa za mwanzo, naenda zangu nyumbani.
Kumbe kafankira mpango mjegeje. Sasa watu wenyewe ambao walikuwa wanawageuza vibwengo ndio hawa. Mbona maandazi kiasi hiki? Hawa ni maandazi tu, hawawezi kunitisha mimi bungubungu. Na kwa taarifa yao hapa nitawafuata huko huko kwenye kilinge chao, niende nikawateketeze kabisa.
Tena umefanya makosa makubwa sana Bungubungu kumwacha huyu bwana mdogo aondoke. Hawa sio wa kuacha waondoke. Akija hapa ndio mwisho wa habari yake, tunammaliza kabisa. Sio wa kuacha waondoke hawa.
Sasa mimi wakati unaingia hapa nikajua labda tumetembelewa na mwalimu wa komfu. Kipala ngwengwengwe. Bibi Kachala, mbona umeleta kipala wakati nimekuagiza hapa umlete Sultana Alia? Kipara cha nini mbele yangu?
Unyabumbu umetendeka, nimefanyiwa unyabumbu. Tena huu unyabumbu sio wa kitoto, ni ule wa kimankumanku kabisa. Nimemkuta Sultana Alia ana moto ambao haushikiki. Kanilamba kofi moja tu, moto ukawaka kichwani. Lemba kule lilikoenda sijaliona. Nikaja kukuta tu kipala ngwengwengwe. Yaani huu ni unyabumbu mkubwa niliotendewa na Sultana Alia, hashikiki.
Kweli wewe Bikachala ni maandazi kupitiliza. Haiwezekani na sura yako hiyo mtepweto kama ninja mkaliadole umeshindwa kumtisha yule binti mrembo na kumbeba puta puta kumleta hapa. Umeleta tu upala peke yake. Sasa upala wako mimi nitaupeleka wapi? Unataka niupelekee moto upala? Nakuuliza, niupelekee moto upala wako?
Bungubungu licha ya kuwa amekuja na upara huyu bibi, lakini kuna kahali kaumalaya fulani hivi ambako kamefanya asifanikishe hili swala. Huyu bibi ameenda kujilegeza apigwe ili aje hapa bila Sultana Alia kwa sababu ya umalaya. Sasa mimi naomba niende nikamchukue Sultana Alia.
Wanyang'indo hey. Ndugu zangu, umetendeka ukatili mkubwa. Yaani ni ukatili ambao mimi mwenyewe nashindwa kusimulia, lakini ngoja tu niongee. Ndugu zangu, ndugu yetu Shemtoi, kipenzi cha Wanyang'indo wote, kipenzi cha Kitundu Black America. Ah, we futa hapo kwenye kipenzi cha Kitundu Black America. Mimi siwezi kuwa na mapenzi ya dhati na kijitu ambacho kinadharau. Shemtoi dogo anadharau. Mimi siwezi kushirikiana naye katika hali ya kupendana. Kipalangoto, self confidence, labda mapenzi na nyanya chungu, ila sio mimi.
Kitundu, wacha utani. Shekiondo, endelea kusimulia ni kitu gani kinaendelea huko.
Kitundu mjameni, weka bifu pembeni kwanza, hili swala ni nyeti kidogo. Ndugu zangu, ndugu yetu Shemtoi, kipenzi cha Wanyang'indo, kageuzwa kondoo, na hivi ninavyowaambia hapa yupo selo. Yaani wale mabwana wanasubiri tu tarehe ile ifike walioipanga ili wamle supu.
Wamepanga tarehe ngapi? Shughuli kama hizo za kula supu huwa sitaki zinipite.
Allah, Allah, Allah.
Kanga, Lubeta na Omali. Kitundu, wacha kubwabwaja weye. Ndugu yetu Shemtoi kageuzwa kondoo, ataka kuliwa supu. Sasa wewe shughuli gani hiyo waitaka? Unataka kumla supu ndugu yako? Mbona unakuwa huna akili timamu? Hapa swala linalofuata ni kwenda kumsaidia. Ngoja niende mwenyewe sasa. Katili, lazima niende nikamsaidie ndugu yangu.
Kitundu umezingua mjameni, mimi sijapenda. Mapenzi hayana mwenyewe, unaweza kupenda kijana ama mzee. Mimi silazimishi mapenzi. Yaani kiufupi ni kwamba mimi kitendo alichofanyiwa Shemtoi kimenifurahisha moyoni, natamani nikashiriki kula supu yake.
Allah, Allah, Allah.
Mungu anipe nini bungubungu mimi bungubungu kicheko. Asante sana Bimlole kwa kuniletea kidemu mtelezo kama hiki. Ninashangaa eti mimi nitoke na Bikachala wakati vyombo vitamu kama hivi vipo. Karibu sana Sultana Alia kwenye ulimwengu wa bungubungu kicheko. Karibu kwenye utawala mpya wa ngome ya bungubungu.
Usinishobokee na nakwambia utajuta kunileta mimi hapa.
Kweli nimeamini kofi la mlembo haliumi. Yaani ndo kama umenikunakuna kwenye shavu, nimepata raha. Eti nitajuta. Siwezi kujutia kukutana na mrembo mzuri kama wewe. Leo lazima nilale miguu minne. We Zumbe we, haujui? Leo ndio siku maalumu ya kumchinja yule kondoo ili tuenjoy pamoja na mrembo Sultana Alia. Zumbe, nenda kaandae mazingira ya kumchinja yule kondoo. Limekwisha hilo bwana Bungubungu. Tena nilikuwa naisubiri kwa hamu hii siku. Wacha niende nikaandae mazingira.
Sultana Alia, tunafahamu fika wewe ni mke wa mtu, mke wa sultani mzaifu Sultani Hashim, bwabwa la mabwabwa. Lakini leo tunakufungisha ndoa ya kinyabumbu na bungubungu.
Haikatai wala haikatoksi. Kivumbi leo. Kulanina lana sumaka kabisa. Ni kitu gani kimetokea? Yule kondoo yu wapi? Yu wapi kondoo mkalia dole? Wanyang'indo wamemchukua kondoo.
Allah, Allah.
Wanyang'indo kulanina hawa. Haiwezekani kondoo ayeyuke mwenyewe hapa. Nafikiri kutakuwa na mtu amekuja kumsaidia. Licha ya kuwa hawa mabwana ni makatili kupitiliza, lakini mie nina imani hawa mabwana watakuwa na vibwengo. Haiwezekani watoto wadogo wakina Shemtoi Kitundu halafu watupeleke sie mputa mputa kiasi hiki. Kwa nini wapenda kutuchezesha akili? Sasa mie ni mshawishi bungubungu, tuwafate huko huko kilingeni kwao. Kulaanina hawa Wanyang'indo, mwaniumiza moyoni.
Allah, Allah, Allah.
Nisikilize kwa makini, we babu unayechekacheka kama umetonyonywa kwenye vinyanya mdende. Nikwambie tu, pamoja na hawa vibibi wenzako wanaojifanya washenga, heti mimi niolewe. Niolewe kwio? Kwa taarifa yako, utajuta kwa hiki ambacho umekifanya. Lazima nikawaambie Wanyang'indo waje wawafanye kitu kibaya.
Hujamalizia hapo, malizia kabisa kwamba Wanyang'indo wakalia dole. Wale kwangu ni mchicha mdegede tu, hawana chochote cha kunifanya, na kitu ambacho ukifahamu labda mmoja kati yao nimemgeuza kondoo, na ndo huyo kondoo ambaye tumepanga kumchinja kwenye harusi yetu mimi na wewe. Zumbe, fanya haraka muandae huyo kondoo.
Wewe akili zako zimehamia kwenye kishundwe, ndio maana unaongea kama unatoa haja kubwa. Mimi siwezi kuolewa na wewe, mimi ni mke wa mtu. Nawezaje kuolewa na lijanaume lenye boga kichwani? Unaonekana huna akili timamu. Niache. Usinishike. Ushawahi kutolewa kizazi? Na kuuliza, ushawahi kutolewa kizazi? Sasa wewe endelea kunishikashika ili nikuonyeshe cha mtema kuni. Eti nataka nikuonyeshe cha mtema kuni. Umeshindwa kunionyesha cha mtema kuni mimi, nimekuchukua mputa mputa kule, nimekuleta hapa. Unataka kumuonyesha huyo bungubungu? Humwezi huyo. Bungubungu, achana naye huyo mtoto mdogo, hajitambui. Hizo kelele zake zote zitaishia kitandani.
Bebi, acha kuwa na maneno makali. Hapa kwangu umefika, huwezi kutoka mbele ya bungubungu. Ndio maana nimekuacha tu uneng'eneke. We neng'eneka tu. Bebi wangu Sultana Alia, unakula kwanza ndo ule au unakula ndo ule? Kivumbi leo. Usikodoe mimacho hivyo kama umelishwa keba. Nimekuuliza kwa uzuri kipenzi changu. Unakula kwanza ndo ule au unakula ndo ule? Leo bungubungu nalala miguu minne na mtoto mrembo kupitiliza. We Zumbe we, haujui yuko wapi kondoo? Mbona unachelewa?
Nipo hapa bungubungu, nimeleta taarifa. Kuna hali ya kikulanina imejitokeza huko. Yule kondoo mkalia dole sijamkuta selo, sijui kaenda wapi mie.
We Zumbe wewe, taarifa gani hizo za kimankumanku unatuletea hapa? Haiwezekani. Sisi muda wote ule uliokwenda tunajua tayari ushamchinja kondoo na kutuandalia diko, halafu unaleta taarifa za kimankumanku kama hizo. Ulikuwa unafanya nini huko?
La nasumaka, nafikiri sijaeleweka vizuri. Wacha nirudie kwa herufi kubwa. Nasemaje? Yule kondoo mkalia dole tuliyemtia selo kwa sababu ya kumla supu, yule kondoo mie sijamkuta, ameondoka tena ametoroka kimazingira.
Bado hamjasema, na hapo bado mnacheza na Wanyang'indo nyie. Mmechokoza moto, niwaambie tu, yani hapo mmechokoza moto, mtakiona cha mtema kuni. Tena wewe bungubungu wewe, na kuonea huruma, hilo liboga lako kichwani linakuja kufunuliwa na chuma moja ambayo haijawahi kutokea na hutaamini kwenye maisha yako.
Awe labda sijawa mimi bungubungu. Yaani mimi bungubungu, katili wa makatili, unanitisha eti kwamba Wanyang'indo watakuja kunifunua ili boga langu kichwani? Hilo swala haliwezekani. Zumbe mkuu, jiandae unipeleke sehemu ambako wanaishi hao mabwana ili nikawaonyeshe cha mtema kuni. Naenda kuwateketeza huko huko ili mjue kwamba mimi sio mtu wa mchezo mchezo.
Bungubungu, acha nikupeleke mimi, maana huyu Zumbe mwenyewe sidhani kama anapafahamu vizuri pale. Nilimpeleka akiwa katika hali ya ubinadamu, akarudi katika hali ya kuku. Hivyo sidhani kama anaifahamu vizuri njia. Acha mimi nikupeleke.
Sawa, swadakta kabisa. Bikachala, utanipeleka kwenye msitu wa Wanyang'indo. Zumbe, wewe utamchukulia uangalifu huyu binti, hakikisha hatoroki hapa mbunyeto yangu hii. Leo lazima nilale miguu minne. Nenda kamweke selo ili akae kwa utulivu na umlinde, uhakikishe hatoroki hapa.
Bila shaka Bungubungu hawezi kuntoroka mie huyu.
Wanyang'indo, kama mnavyojionea, nimefanikiwa kumwokoa ndugu yetu Shemtoi, lakini akiwa katika hali ya umbuzi. Hizi ni dharau kubwa tulizotendewa, uzalilishaji uliopitiliza. Wanyang'indo siku zote ni Wanyang'indo tu, haiwezekani ndugu yetu Shemtoi, kipenzi cha Wanyang'indo, ageuzwe kondoo. Huu udhalilishaji lazima tulipize kisasi.
Hali hii inasikitisha sana kwa kweli. Alafu huyo bwana aliyetenda huu ukatili huu, unyang'au huu, mimi nimemuona ana kwa ana. Alikuwa anataka na mimi anigeuze kondoo, nikafyatuka mshale haraka haraka. Ningechelewa kidogo tu, na mimi ningekuwa kondoo. Yule bwana analiboga kichwani hivi, sura yake mbaya inatisha. Sasa yule bwana tunamfanya nini? Huyo bwana mimi naona hana makosa, amefanya chaguo sahihi kumnyandua kishundu Shemtoi. Huyu dogo anadharau. Inawezekana huyo bwana hana nguvu za kutosha, lakini Shemtoi kutokana na dharau zake amefanyiwa kitendo cha kikatili namna hiyo. Shemtoi amepata funzo. Tena mimi nilikuwa naomba kama inawezekana angeliwa supu tu huyu bwana.
Kitundu unarobota, wacha kubwabwaja we bwana weye. Siye twajua vizuri kabisa kwamba una bifu na Shemtoi, lakini hilo bifu lako lipunguze kwanza. Huyu Shemtoi ni ndugu yetu, hatuwezi kumfanyia ukatili wa namna hiyo. Lazima tumsaidie, tumrudishe kwenye hali yake ya kawaida, halafu tupange majeshi tujue twamfanya nini huyo bwana mwenye liboga kichwani aliyemfanyia ukatili huu nyang'au ndugu yetu Shemtoi.
Kweli kabisa bwana mkuu Athumani Makofi. Kitundu, tuliza mihehemko kwanza, tumsaidie ndugu yetu Shemtoi arudi kwenye hali yake ya kawaida. Ngoja mimi nilete wimbo wa kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida. Shemtoi Shemtoi, Shemtoi Shemtoi, Shemtoi.
Kalamba dole lya nyang'au. Kalamba dole lya nyang'au. Kalamba dole lya nyang'au.
Sasa acha nimpige kimbola cha kinyang'indo ili arudi kwenye hali yake ya kawaida.
Tulieni kwanza, mashetani yangu yamenipanda, mashetani yamenipanda. Kitundu unazingua bwana, ushaanza kuzingua. Sisi tupo kwenye mchakato wa kumsaidia ndugu yetu, unaanza mambo ya mashetani. Mashetani gani hayo?
Ngoja tu yasikilize haya. Nyie masheta mliyempanda Kitundu, mwataka nini?
Hodi hodi, twaingia uwanjani kujimwaga. Sisi mashetani mpulizo tumekuja kwa kishindo. Nia yetu na hamasa, tunaitaka supu ya kondoo ambaye ni Shemtoi.
Allah! Allah! La na sumaka kanga lubeta na omali, mashetani wakalia dole hao. Hilo swala haliwezekani. Yaani siye tumle supu ndugu yetu Shemtoi, hilo swala haliwezekani. Kitundu, hatuwezi kumla supu ndugu yetu, twamrudisha katika hali yake ya kawaida.
Swadakta kabisa baba Athumani Makofi. Kitundu, hayo mashetani yako sisi tunafikiri hayana akili timamu. Ni mashetani gani ya ajabu ambayo yanataka ndugu yetu kipenzi Shemtoi tumle supu? Hilo swala haliwezekani, tunamrudisha kwenye hali yake ya kawaida. Hapana, sitaki, sitaki. Yasikilizeni mashetani yangu, yana haki, yana haki, yana hamu ya kula supu ya kondoo. Hamuwezi kuyatukana kwa namna hiyo. Yaani masheta yangu mimi Black America kipalangoto yanakalia dole, hayawezi kukalia dole kwa namna hiyo. Yasikilizeni mashetani yangu, yanataka supu ya kondoo.
Ba.
Yaani na hivyo inavyolia be ndo inanichanganya kisaikolojia mimi. Nasikia harufu ya supu tena iliyotiwa viungo vyote maalumu, giliglan, iliki, tangawizi, mdalasini pamoja na nyanya chungu. Nina hamu ya supu mimi, sielewi. Yaani hili bwabwa kweli hili linabwabwatuka tu. Hivi unadhani tunaweza kufanya ukatili wa namna hiyo? Kama una hamu ya supu, nenda kanywe kwenye vibanda umiza, ila hapa hatuwezi kufanya ukatili huo. Yaani tumwangamize ndugu yetu Shemtoi kwa sababu ya hamu zako za kula supu? Haiwezekani. Athumani anatucheleweshea muda huyu, tumrudishe kwenye hali yake ya kawaida Shemtoi.
Mie Athumani Makofi, mnyang'indo wa wanyang'indo, Katili kupitiliza. Na mpiga kimbola hiki Shemtoi, ndugu yetu wa damu, arudi kwenye hali yake ya kawaida.
Kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida kwiyo? Ah, labda sijawa mimi Kitundu Black America kipalangoto na sepa naye huyu, lazima nimle supu.
Allah! Allah! Allah!
Athumani baba, hivi kwa nini tulikubali huyu bwana aungane na sisi hapa? Huyu bwana hafai kuishi na sisi kabisa, ana roho ya kinyang'au. Huyu siye mwenzetu huyu, haiwezekani ndugu yetu amchukue kwenda kumla supu. Kwa hiyo ndo anaenda kumla supu Shemtoi.
We mwache tu aneng'eneke, kitamramba na hawezi kumfanya chochote Shemtoi.
Wewe mwanamke nyang'au, nyoka, umefata nini hapa kwenye ngome yangu? Nishajua wewe sio mtu mzuri, umeniletea mchawi hapa. Haitoshi, kumbe wewe ndo ulifanya mipango ya kumtelekeza mtoto wangu, alafu sasa hivi unajileta hapa nyumbani kwangu. Umefata nini wewe?
Mtukufu Sultani, najua Sultana Hali atakuwa amekujaza maneno kibao mabaya kuhusu mimi, lakini si kweli. Hayo maneno yote ni uongo. Mimi ni mtu mzuri tu kwako, wala sikuwa na nia ya kumtorosha mtoto wako. Hiyo mipango yote hiyo ilifanywa na huyo huyo Sultana Alia. Sultana Alia ndo mtu mbaya, ndio maana hapa ninavyokwambia sasa hivi hayupo, ameenda kuungana na Zumbe Mkuu, wanataka wakuangushe mume wangu.
Wacha kunipumbaza wewe. Sultana Alia hawezi kunifanyia huo ukatili. Si nyang'au kama wewe. Yule ndo aliyenisaidia mimi baada ya nyie kunifanya bwabwa, ndiye aliyenipa msaada. Leo iweje unambie eti anaenda kuungana na Zumbe Mkuu? Hilo swala haliwezekani. Wewe ndo mtu mbaya.
Najua huwezi kuniamini kwa sababu amekujaza maneno mabaya kuhusu mimi, lakini utafika wakati na wasaa utaelewa hiki ninachokwambia.
Hodi hapa, nimeleta ujumbe. Karibu, ingia.
Mtukufu Sultani, nimeleta ujumbe kutoka kwa Zumbe Mkuu, na huu ujumbe unatoka moja kwa moja kwa mke wako Sultana Alia. Kasema nije nikwambie kwamba yeye yu pamoja na Zumbe Mkuu, kamwe usimfikirie kichwani mwako, na kuanzia leo kama vita, yeye na wewe ni maadui.
We mpuuzi, una uhakika na hicho unachokisema?
Unataka uhakika gani tena mtukufu, hali ya kuwa mimi nilishakueleza hayo? Hukutaka kuniamini, ila sasa naamini unaelewa sasa kinachoendelea. Shekiondo, na kuacha kwenye hiki kilinge, wacha mie niende nikamsaidie Shemtoi. Lakini nahisi kama kuna mtu anakuja, sijui ni nani huyo. Halala, ni nani weye?
Athumani baba, huyo ndiye Bungubungu, bwana ambaye amemfanyia ukatili ndugu yetu Shemtoi.
Manyuzi. Sasa leo ndo nataka nishuhudie msanange wa kimankumanku. Huu ndo msanange leo, hapa hatoki mtu. Kwanza nisogee karibu. Leo uhakika lazima akamuliwe nyunga mtu. Bungubungu sio mtu wa mchezo. Hakuna haja ya kujificha tena, ngoja nisogeze upara pale pale nikashuhudie.
Nyie ndo Wanyang'indo. Sasa Wanyang'indo kumbe ndo nyie mabwana vimbaumbau namna hii wakalia dole. Nimekuja baba lao. Nimekuja kukiteketeza hiki kilinge. Leo ndio mwisho wenu wa maisha. Nataka niwaonyeshe kwamba mimi ni katili kupitiliza. Kwanza, yuko wapi kondoo mliye muiba kwenye selo ya mzee kwenye kambi yangu mimi mzee Bungubungu?
Kanga lubeta na umali laana sumaka. Kumbe weye ndo Bungubungu kichwa boga, na kujua vizuri historia yako nayo. Wewe ni maandazi tu, tumbua mafuta mdweko, mie sikuogopi. Sasa leo hapa umekutana na kisiki cha mpingo, hatoki mtu hapa leo.
Ah, wapi? Labda sio mimi Bungubungu. Mimi haijalishi wewe ni kisiki cha mpingo ama ni nani. Leo hapa lazima niwateketeze. Bwana mdogo kimbaumbau na vindevu vyako hivyo mdomoni kama umelamba oili chafu. Manywele mpukuto kichwani kama ndevu za kibwengo. Leo sikuachi hapa.
Jitulize we bwana mdogo, Ushajiingiza kwenye msitu wa Wanyang'indo. Sasa leo tutakibadilisha hicho kicheko chako kuwa kilio.
Oh, kumbe ndo una vikofi mdebwedo namna hiyo. Leo nimejiokotea mabwabwa. Nimekuja kwenye msitu wa mabwabwa, si msitu wa Wanyang'indo. Ngoja sasa nikuonyeshe kwamba mimi ni nani. Sitaki kupoteza muda wangu mbele ya vinyago mdondo kama nyie. Hebu pokea chuma hiyo. Ah, usitoe macho bwana, unanitisha. Unanitolea mimacho mimi kama jongo maji. Nimekuja kukupiga kimbola mchekecho ambacho kitakuteketeza kabisa ufe. Sitaki kuwaona tena nyie.
Bungubungu baba, nipo hapa, nataka nishuhudie ukatili wako. Hao sio wa kuwachekea, ni kuwamaliza kabisa.
Tulia Bikachala. Ngoja nimlegeze kwanza mishipa ya akili.
Katika siku ambazo umejichanganya ni leo. Bungubungu, leo umejichanganya, na kama unabisha, ngoja nikuchekeche na hii moja inaitwa butterfly. Kula chuma hiyo.
Mbona kama nimejichanganya? Hili kofi nakumbuka nilishawahi kupigwa mwaka 82 na mtu aliyenipiga alifariki. Ama wewe ni mzimu wake? Mimi niwaambie ukweli bwana, mimi ni mtalii. Nimekuja kufanya shughuli zangu za kitalii baada ya kuambiwa kwamba huu msitu unaishi watu wa ajabu sana, wanaitwa Wanyang'indo. Ndio nimekuja kufanya utalii. Huyo bibi hapo ndiye ana visa na nyie. Mimi wala
La nasumaka kenge mkalia dole weye yatutongoza na kuuliza yajitongozesha. Leo watu kuachi salama, tunazo historia zako hapa. Kula chuma hiyo.
Uwi jamani, mimi sina baya na nyie. Huyo Bikachala ndo alisema kwamba anataka aje awalambishe dole.
Manyuzi, kumbe huyu Bungubungu ni msengelema eh? Tena msengelema mwenye digrii ya ukalia dole. Hamnipati huyo huyo Bungubungu.
Kunyangisi Asumani, au mimi nimfukuzie yule Bikachala tuwamalize kabisa hawa.
Ah, hapana. Niacheni mimi Bikachala nikamalizane naye. Najua anapokwenda yule. Hatoboi kwangu.
Acha shobo, tuliza kishundu. Unajua tutakuruhusu uondoke kikulani na namna hiyo. Bungubungu, leo hapa hutoki. Lazima tukuonyeshe cha mtema kuni. Nilikwambia mie, hicho kicheko chako kitageuka kuwa kilio. Kula chuma hiyo.
Ah. Kweli kicheko leo hapa kinageuka kuwa kilio. Ui, nakufa leo hapa mie.
Bado hujasema, yani mpaka useme la nasuma kawe. Hapa leo hutoki. Jamani, nimepata punching begi. Bungubungu, leo wewe ni punching begi langu. Kula chuma hiyo.
Ui, unataka kunipasua fuvu wewe?
Ah, muongo mkubwa huyo. Nyabumbu kupitiliza huyo, sio wa kuonea huruma. Washa moto Athumani, muonyeshe cha mtema kuni.
Sijui nacheka, sijui nalia, hata sielewi. Kivumbi leo nakufa mimi. Ewe baba Athumani Makofi, mimi Bungubungu sina uwezo wa kupambana na wewe. Nilikuwa naomba kwa ubabe uliokuwa nao na minywele yako mikubwa hiyo, mimi naweza nikakuconnect uende ukaigize movie za Kigiriki. Movie za Kigiriki unaziweza?
Shobo mdondole, hatutaki shobo sie. Bungubungu, leo huna namna, lazima tukuchezeshe kindumbwe kindumbwe. Umeyakanyaga, umejiingiza mwenyewe kwenye msitu wa Wanyang'indo. Baada ya hayo makofi, unafuata uzalilishaji, na uzalilishaji huu utakuwa katika hali ya majigambo. Ujigambe katika hali ya kujizalilisha. Twakusikiliza tena, ulete na vina.
Tena kwenye hayo majigambo, mimi nilikuwa na shauri ajiite Hadija Gwedegwede.
Mimi nijiite Hadija Gwedegwede? Haiwezekani, huo utakuwa ni uzalilishaji uliopitiliza.
Ni bora mniue wanangu, mimi siwezi kujiita Hadija Gwedegwede.
Barambushi mkali ya dole weye, utajiita tu. Kula chuma hiyo.
Ndiyo, mimi ni Hadija Gwedegwede, ngoja niwape vitu. Majigambo haya yahifadhiwe kihistoria, maana ndani yake kuna uzalilishaji uliopitiliza. Bungu bungu mimi Hadija Gwedegwede, leo nimekipelekesha kishundu mshedede.
Ah, we tulia kwanza. Majigambo gani hayo yanasomwa mtu akiwa amesimama dedede? Anatakiwa awe anajipindapinda kidogo, anabinuka katika hali ya kuonyesha utaalamu wa majigambo.
Usinitolee macho. Umemsikia alichokisema Shekiondo? Binuka binuka kuonyesha madaha ya kimajigambo.
Ah, ila leo bwana mmenipatia. Hakuna namna, ngoja tu nibinuke binuke. Mimi bungubungu Hadija Gwedegwede, leo nimekilengesha kishundu mshedede. Sijatumwa na yoyote kuja kuanzisha masedeplede. Hamna namna, acha tu niliwe kihede.
Na tutakukula kweli kihede. Unajilengesha lengesha tu kwa Wanyang'indo. Mimi sijaridhika na huu uzalilishaji. Uzalilishaji wa namna hii ungetakiwa ufanyike mbele ya mademu.
Kanga Lubeta na Umali, hata mie sijaridhika. Twende tukakufanyia uzalilishaji mbele ya mademu.
Hapana, kuzalilishwa mbele ya mademu ndio kitu ambacho mimi sikitaki kitokee kwenye maisha yangu. Ni bora tumalizane hapa hapa, lakini kuzalilishwa mbele za mademu, wanangu hapo mtaniua. Sikubali.
Halala, wataka kunipandisha midadi. Nitakupasua fuvu sasa hivi hapa na kuuliza mara ya mwisho. Twaenda nikakudhalilishe mbele ya mademu ama hatuendi?
Unataka niongelee wapi ndio unielewe mwanangu? Mimi nishakwambia kwamba sikubali kwenda kuzalilishwa mbele za mademu. Hey. Mjomba Nchumali!
Ah, wapi? Na kufuata huko huko, bado sijaridhika. Nina hamu ya kutia makofi mie sielewi. Naona mikono yangu inafanya kwechele kwechele na kuja.
Kimenuka kivumbi leo. Sasa huyu Athumani amekimbia tena hapa. Je, Shemtoi tunamsaidiaje? Yule chizi Kitundu ataenda kumla supu kweli yule kondoo? Mimi sina mashetani wala nini. Nia yangu ni kukupoteza dogo Shemtoi, kwa sababu unaniletea dharau. Haiwezekani. Jitu jeusi kama mimi lenye sura ya mamba, kipara juu, halafu naletewa dharau na mtoto mdogo, tena upo katika hali ya kondoo. Leo nitakula supu kikatili huku huku msituni. Ndio maana nimekuleta huku dogo, sikuachi. Kama kuna mtu karibu aje ili tuje tushirikiane kula supu, maana peke yangu sitammaliza huyu.
Nilikuwa sikuamini, lakini sasa nimeamini kwamba wewe ni noma, uko vizuri. Umefanya kama nilivyokuagiza. Safi sana. Sasa hapa tumemchoma Sultana Alia. Huku kwenye ngome ya Sultani Hashim ni kwa moto. Hata akirudi yule Sultani Hashim hatamuelewa tena, atadhani kwamba ni adui yake.
Mimi niko vizuri sana kwenye haya mambo. Hata kama kuna kazi nyingine ambayo inafanana na hii, nitume mtukufu Sultana, mimi nitaifanya vizuri.
Safi sana. Kuanzia leo wewe utakuwa shushushu wangu. Nenda kwenye ngome ya Zumbe Mkuu ili ukatazame ni kitu gani kinaendelea kwa sasa. Mamae, hivi wewe bibi sasa hivi una akili timamu eh? Yaani umekurupuka huko ulikotoka, unakuja kukalisha vindimu vyako kwenye kiti cha mtukufu Bungubungu. Mtukufu Bungubungu ni nani huyo msengelema? Hakuna cha mtukufu Bungubungu wala nani. Mimi ndo nafaa kukaa kwenye hiki kiti. Sasa nikupe taarifa tu ambayo imetokea huko sasa hivi hapa ninavyokwambia, Bungubungu anadinywa. Unajua kudinywa wewe? Anadinywa. Wanyang'i ndo wamemweka mtukati, hatoki leo.
Ngoja kwanza, kabla sijamfuata Bungubungu huko alikoelekea, nimsaidie Shemtoi. Kwa uwezo wangu na nguvu nilizokuwa nazo, ninaweza kumsaidia hata kama yuko mbali. Naamuru kwa nguvu za Athumani Makofi, katili wa makatili, mnyang'indo wa wanyang'indo, Shemtoi arudi katika hali yake ya kawaida. Bea nyoko, tuliza futa mdweko wewe. Leo hapa lazima nikule supu. Oya jamani, kama kuna mtu karibu aje tule supu.
Nini tena? Mabadiliko ya kibiolojia, sayansi ya kinyang'indo. Shemtoi, umerudi katika hali yako ya kawaida. Babu Kombo nakufa.
Mpendwa mtazamaji, ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu kwa haraka, tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video.